Tatizo lilianza kabla ya hapo. Bila shaka kama tulivyoeleza, tatizo lilitokea kabla ya hapo. Hili la kuvamia lilikuwa ni kichocheo, na ndo baadhi ya nchi wanapinga, wanasema lile tukio lililofanywa na wapiganaji wa Hamas lilikuwa ni la makosa, lakini radi ya mali, reaction iliyochukuliwa na serikali ya Israel ni kubwa zaidi kuliko tukio lile lililofanyika ambalo waliuliwa kwa mujibu wa serikali ya Israeli watu zaidi ya 1400 na kidogo. Sasa ni kutokana na misimamo hii baadhi ya nchi zimeamua kujitoa. Tunajiuliza sisi kama Waafrika, Umoja wa Nchi za Afrika una msimamo gani? Yasemekana hivi karibuni Umoja wa Nchi za Afrika utatoa tamko lao ambalo tunalisubiri, lakini watafiti wa mambo wanasema AU, African Union, Umoja wa Nchi za Kiafrika umegawanyika. Baadhi ya nchi zinaunga mkono serikali ya Israeli kwa uamuzi ulioamua na baadhi ya nchi zinapinga. Sasa hatuwezi kusema mengi mpaka tusubiri hili tamko ambalo litatokea hivi karibuni kama linavyodaiwa kuwa litatoka, la kuonyesha msimamo wa AU ni nini, ingawaji kuna kauli inayosema wanapinga mauaji yasiendelee. Swali muhimu sana kwa kila Muislamu, kwa kila mfuatiliaji wa mambo haya, Waarabu wako wapi? Waarabu wako wapi? Wakati watu mbalimbali duniani wakiandamana kupinga mauaji ya Gaza, viongozi wa nchi kadhaa za Uarabuni hawaonekani kuguswa na unyama huu. Huwezi ukaamini kwamba hivi karibuni pamefanyika tamasha kubwa sana la mziki, wasanii wameshuka katika ardhi ya Riyadh nchini Saudi Arabia. Pakafanyika tamasha kubwa sana la wanamziki ambao wao wanajulikana, hawa ni wanamziki kabisa, sio swala la kusema hii ni halali au ni haramu, wanajulikana kabisa kwamba hawana mwelekeo kabisa wa Kiislamu. Tamasha hili limefanyika katika wakati Gaza imeanza kupigwa kwa mabomu, wakati watu wameanza kuuliwa, wakati watu wameanza kuhamishwa, wakati watoto wameanza kuuliwa. Tamasha linaendelea, wala hawakuwa na mushkili wowote. Tunapojiuliza Waarabu wako wapi, majibu yake tunayapata ni hayo niliposema kwamba baadhi ya nchi za Kiarabu hazionyeshi kuguswa na mauaji haya yanayoendelea au vita hivi vinavyoendelea, ni kama mfano huo. Misri ni nchi kubwa, ina jeshi kubwa sana na yenyewe inapakana na Gaza. Serikali ya Netanyahu inasema sisi tunataka kuwahamisha hawa Wapalestina waliokuweko katika eneo la Gaza kutoka sehemu ya kaskazini waende kusini. Kusini ndiko Gaza inapopakana na Misri.